Yeah, mambo vipi? This is JB na niko na nani kwenye show?
Viola.
So Viola, my direct question is mbona wanawake wakipata pesa wanakuwa na kiburi, wanasema kwamba hawahitaji wanaume? What is the problem?
Number one, sio kiburi.
Nini? Kuja kuja kuja, sitaka come here. Wewe ni mfupi, kuja kaa katikati hapo. Alright, ati unasema?
Si kiburi. It's because men are stressful.
Is another issue. How are men stressful?
Yes. Because akiona like akikuprovidea sijui na anaumwa, like I don't know. So So no need of having a man na uko na pesa, you just can provide for yourself because haitaki hiyo majukumu.
Viola, don't go far, please come here. Si mwanamke kama ana pesa ana submit, ana respect a man na ako vizuri, lakini once umeweza kupata pesa zako, like huwezi niambia kitu because I can pay bills, I can do. So you demand for equality. What is the problem? Ni umaskini inapeleka wasichana kwa ndoa?
No, ni vile una treat that guy ndio itafanya ilete shida.
How are you supposed to be treated ndio isilete shida?
Si kama mnaelewana iko sawa, like kama kila mtu ana provide iko sawa.
Mbona mwanamke kama hana pesa yuko humble, yuko respectful, lakini once anapata pesa ana demand for equality?
So wakati mwanamke ako na pesa, you men mnaacha kuprovide. So that's why.
Sasa
Si mnaacha kuprovide and then
Sasa si uko na pesa, you can provide. What is the problem?
Ah, si tunafaa kuprovide sisi sote, si ati mimi peke yangu.
Kitambo hukuwa na pesa nilikuwa na provide. Sasa uko na pesa, si provide.
Sasa we ukae. How? Mwanaume ndiye anafaa ku take that responsibility all. Mwanaume ndiye anafaa kutoil. We yangu ni just
So do you mean wanawake saa ingine hujifanya at first ku respect a man? What changes ukipata pesa? What is this that changes now that you are demanding for equality?
Kitu inafanya ni change, like unaweza pata the moment unapata pesa mwanaume anaacha kuprovide. Sasa anataka pesa yako wewe itumike peke yako. So I can't feel well.
Na respect imeenda wapi?
Respect. Si ni wewe umefanya respect ikose.
Kwani ku provide responsibility, how is that diminishing the respect? What do you mean?
Ukiniambia ni provide peke yangu, Wewe pesa yako unapeleka wapi?
Hey, how is that a problem? I'm saving for future use.
What? Even me, I'm saving for future use.
Don't you think that nani, Esther, don't you think that this kind of competition that you have between men and women haiwezi fanya ndoa isonge mbele?
So kitu inafaa kila mtu like asaidie, kila mtu aprovide. So ati huyu akipata huyu anaacha huyu mwingine ana provide, no.
Okay.
Yeah.
So okay. This, oh yeah, mimi ndio tu ni interview hapa peke yake. Here is the question. Ni nini mwanaume akifanya is a direct turn off?
Ukifanya like
Like kitu akikufanyia ni red flag.
Sasa like kama uniambie nianze kulipa school fees, how? Hey, how?
Because you have money.
No, how? Watoto ni wako. Kama let me uniambie nikusaidie, si nilipe. Nikusaidie.
Kama tumegawa responsibility, wewe lipa school fees, mimi nilipe rent.
Kama ni school fees half half.
Kama ni chakula?
Half half.
So
Kila mtu ako na pesa. Hakuna mwenye anataka
So my second last question is, wewe Viola ukuja hapa unipatie maneno. I need you in this show. I have this question. When you don't have a man and when you have a man, where do you enjoy your freedom?
When I don't have a man.
Why? Kwani wanaume ni wako na shida?
Hakuna mtu ananiuliza maswali mingi mingi, like kama budget na plan nafanya hivi na hivi hivyo. Hakuna mtu ataniuliza pesa yako ilienda wapi, pesa hivyo.
Okay. So guys, leo nitauliza hii swali on your behalf. Mwanamke akiishi peke yake anaweza lipa nyumba, anaweza lipa bills, maji, alipe kama kuna katoi alipe school fees, si ndio? Once tu ana move in na mwanaume anakuwa hawezi akaprovide hizo vitu. What is the problem?
Na pesa mtuambie mahali mnapelekanga. You men.
So
Yeah.
Because hakuna vile unaweza acha kuprovide and hiyo pesa yako itaenda wapi?
I'm saving for future. I'm saving For our children.
Saving for who? Kesho, na ukikufa leo usiku.
Kwani wewe mnataka wanaume wamalize pesa zote ndio watakufa?
Hakuna, hiyo pesa itumie kuzoea.
Okay.
Yeah.
All right. So what is your message to the to come come. What is your message to women wenye wanakuanga na kiburi baada ya kupata pesa?
Hakuna kiburi. Wanaume ndio wanafanya wanawake tunakuwa na kiburi.
Kivipi? Ati kwa sababu una provide.
Ukistop kuprovide nitakuwa na kiburi. Siwezi provide.
Come, come, Viola, come. Viola, come. Let me, Viola, what do you mean? Ati
Hebu uliza swali umeuliza.
Nimeuliza aje? Ni message gani uko nayo kwa wanawake ambao wako na kiburi baada ya kupata pesa?
Number one, sio kiburi. Vile nilisema, venye unani treat itaonyesha my response to you.
Okay.
Yeah. Vile unani treat ndo na mimi nakutreat hivyo hivyo. Kitu inafanyanga wanawake una feel like you can do without a man. It's nikuwe na wewe. I'm good to you and wewe una pay back na vitu hazifai. So do you expect me to behave the same? Ndio maana mnasemanga kwamba wanawake wamebadilika, but wanawake hawabadiliki.
Mwanaume ndo wamebadilika.
Yeah.
Ama you have demands mingi kwa wanaume mpaka pia hawawezi waka. Do you understand kwamba men pia wanakosanga pesa?
Si demands mingi. Kwa msichana, mulishe, muvishe, make akuwe queen, uone kama utakuwa na demand.
Kama hana pesa pia za kufanya hizo vitu zote, sasa tufanye aje?
Si eti ni pesa, si eti like, si wasichana wote wanapenda pesa, but be a man, not a boy. Yeah.
Okay.
Wanaume wengine Wanasema ni man, lakini they are boys.
The boys. So what are the characters of a man?
A man, you are not supposed to be told kwamba fanya hii. Opinions unafaa, wewe ni kichwa. Huwezi ongoja shingo ikuambie kwamba unafaa kuona na kichwa iko na macho inafaa kuona. Shingo ni ya kusupport.
Okay.
Na hiyo itafanya hata ndoa za leo zidumu. Kama hivyo, ndo maana unapatanga wasichana wanasema I can do Without a man.
without. Okay. So okay, personally, which kind of a man, tuseme which character of a man unaweza sema this is a good man and this is a bad man?
Number one, you have to be responsible. You have to be loving, of course. And again, play roles za man vile zinatakikana. Yeah, kama mwanamke wako anapenda hii, just do that and then kila kitu itakuwa fine.
Okay.
Wasichana ni watoto.
I love that.
Yeah. Ukiona msichana wako ana behave kama mtoto ukiwa na yeye, you are a man. But ukiona msichana ana behave kama ni mama yako, you are a boy.
I don't know. Anything to add?
Yeah.
Abu,
Napenda hiyo roho. Exact.
You support the point. Why are you supporting this point strongly?
Na support kwa sababu the moment mwanaume ana change tu hivi. Hapo hata mtu mwanamke anakuanga nyoka kwa nyumba.
Acha nikwambie, a man, sisi as a lady, ukiniambia kitu nitafanya kulingana na kuchukulia aje
Na vile unanitreat.
Na unanibeba aje. Lakini kama ni kiufalafala, unaweza niambia kitu nikatae. Ama unaweza pata mwanamke wako ni stubborn, ama unapata mwanamke wako ni wale watu wametulia. You have to know how to handle this girl at least to fit your future and to fit your present.
Okay.
Yeah, so okay, ask.
So I think the point you're trying to insinuate here is that the character of most or some men nowadays, they are more of boys than men.
Yeah, exactly.
What do you think, ni kwa sababu wamelelewa na single mothers?
Hiyo si issue. Issue ni mtu kutumia akili. Kusoma kitu like kuadapt the environment. Yeah.
Okay, mimi siwezi sema
Hakuna mambo ati single mother because Sasa ukisema umelelewa na single mother, kuna siku hakuna siku utakuwa mwanaume. Si wewe ni mwanaume?
Nobody told me how to be a man. Sure. Kama mwanaume hujakaa na wanaume.
But si umekaa na wanaume, si umeenda shule, si unakaa na wanaume wengine huko nje?
That's
Unasikia vile wanasema.
Maybe I interact with the boys.
Boys are not girls.
Like what I mean, like I'm interacting with boys than men, so I am always a boy. Like I don't know how to be a man.
Let me tell you.
Tell me.
Mimi sitakangi.
Miwani kidogo.
Mimi sitakangi. Si ati kitu inafanyika huko nje ndo nakuja unifanyie kwa nyumba. Utaenda huko nje, utainteract na wanaume anakwambia twende out, twende yo, bibi anakuambia nini, bibi anakukalia.
Kalia bana.
Hiyo ni ujinga. Wewe ni mwanaume. Mimi I don't prefer kwamba uende usikize kitu naambiwa huko nje unilete kwa nyumba. Azi.
Kama maisha yako.
Hiyo wewe ukinioa huyo alikuwa ndio maana we differentiate between relationship ya dating na marriage.
See, Marriage, yeah, sure.
Kama umenioa, mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume, kuna responsibility hatufai. Kwanza hata naonanga kwamba unapata mwanamke anatoa rent, ametoa fee, analeta chakula, unakula. Yo, hiyo chakula chakula imetoka wapi?
I prefer that one is good.
Imetoka wapi? Nani ameleta kwa nyumba? Nani amenipea? Nimekupea?
Sasa kujua wewe you are supposed to be responsible as well.
Acha nikwambie, no, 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 not responsible. Wewe kuna vitu za mwanaume, school fee hiyo ni ya mwanaume.
Usikie aibu ukikaa mwanamke anaenda kutafutia pesa.
I have no problem though.
Ah,
Yake, let me say yangu. School fee, rent na not even food, let me say school fee na rent.
food.
Hizo vitu mbili.
Ukipata mwanamke wako amefanya hiyo kitu bila wewe kuchip in, ah, you are not a man.
Uko na shida, uko na shida mahali.
Ah, listen, listen, Esther, you're working, you are earning. What is the problem? You and where are you taking your money
Yes, I'm working.
Pesa zangu,
And you zako unapeleka wapi?
for future?
pesa zangu, let me say, pesa pesa zangu naweza amua ni buy food.
Zangu pia for future. Yaani hiyo
Hii ni kama kukusupport tu na si must.
Kusaidia tu.
Na si must.
Food ni buy food, maybe ni hakuna kitu kama hiyo.
School fees ulipe kidogo, rent kama nimekosa.
Rent unless you came and tell me, my girl, my lady, my woman, niko na shida fulani hapa na pesa, can you assist? Na hiyo itakuwa refundable.
Refundable?
Yeah.
You are my property.
No, my money,
Property.
Property.
my money, your money, our money.
Our money. Hey, this, okay. This is my last question. Tumalize hii interview. Do you see future in marriage? Nianze na kutakuwa
Mahali tumefika saa hii hakuna future. Hata wakutoa walikufa wazuri, walikufa kitambo.
Point yako. Kuna kachembechembe iko.
Mimi I see future, I see future, but I don't see someone with future.
Okay. Me, I have future.
No, okay, action tells. Action tells.
Future nikiwa peke yangu.
Ukiwa peke
Mimi naona future. Mimi sisemi marriage ni mbaya.
No, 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 like do you see future in like kuna kutakuwa na kuoana according to your view? Future unaweza kuwa nayo kiwewe, lakini kwa ndoa, do you see ndoa in future?
Okay,
Na si kila mtu atakupita shida atapitia, unaona, na si kila mtu ataona like marriage ni yeah. So ina depend na vile mtu amejipanga.
Okay. Na wewe pia unasema hivyo?
Mimi nasema kuna future. Mwenye atataka kuolewa ataolewa.
Okay.
Kama sisi.
Nini sasa? Okay, so this were Viola and Esther have shared their views. And mkifika huko pia you subscribe to G47 TV, si ndio? Sawa, Mungu awabariki sana. Safi. G47 TV, Mr. JB, see you in the next video.